Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Ndugu yangu Muislamu, washike watu mikono uwapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa alichokizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika darasa yetu iliyopita imetuonyesha namna yule mtu alivyokuwa akitoa sadaka kwa mwizi, akitoa sadaka kwa mzinifu, akitoa sadaka kwa tajiri kwa malengo aliyokuwa nayo mtu kama yule. Aliwashika watu kama wale mikono akawapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua ndugu yangu Muislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitumi manabii wake kwa watu ambao walikuwa ni maasi, watu ambao walikuwa wana maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao walihitajia kushikwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakutuma mitumi yake kwa watu ambao walikuwa wanataa, watu ambao walikuwa wanamtii Mwenyezi Mungu, wanamsikiza Mwenyezi Mungu, watu ambao walikuwa wanafuata kile anachotaka Mwenyezi Mungu. La, waliopotea walikuwa wakitumiwa mitumi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata yule aliyosema Firaun alayhi laana, aliyosema ana rabbukumul a'la, Mwenyezi Mungu alimtumia mtumi Nabii Allah Musa. Lengo na madhumuni ilikuwa nini? Ili amwambie qaulan layyinan, maneno ambayo yatamfanya Firaun aweze kutoka katika ile njia ambayo yuko na aende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume yote walitumwa kwa lengo la kuwashika watu mikono kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usikae ukaangalia madhambi ya watu kana kwamba wewe ndiyo Mola, kana kwamba wewe ndiyo Mungu. La, angalia madhambi na makosa ya watu kama vile wewe ni mwanadamu, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo yeye aliyokosea yuko pale, kesho utakuwa wewe pale. Haujakuwa maasum kwamba huwezi kufanya madhambi, la, hujahifadhika. Lakini mchukulie ama chukulia yule mtu mwenye kufanya madhambi ni kama mwenye aliyepatwa na maradhi, umshughulikie kama anayeshughulikiwa mgonjwa. Mgonjwa hushughulikiwa sampuli gani? Hutembelewa, akaombewa dua, akatafutiwa matabibu wazuri ili apate kuondoka kutokamana na maradhi kama yale, akapewa dawa zitakazomsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi na wewe tukimwona mtu amefanya makosa, mtu ambaye ni asi, amefanya madhambi, tumchukulie kama mgonjwa, tumtembelee, tumuombee dua mtu kama yule, tumtafutilie tabibu wa roho ambaye ataweza kuitibu nafsi yake na kuitibu roho yake ili apate kurejea katika njia inayofaa. Mgonjwa huenda akapata maradhi kama yale, ikawa ni sababu ya rifaa ya ajri, ni sababu ya kuinuliwa ama kupata ujra kutokamana na magonjwa kama yale. Lakini ujue aliyepotea ambaye yuko katika maasi, lengo ama maasi kama yale yakimvama vizuri, mwisho wake utakuwa ni mzito. Kwa hiyo ni aula zaidi kumuokoa mtu kama huyu, umshike mkono umpeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumpoteza kabisa. Mtafutilie dawa itakayomtibu, usimtafutilie dawa ambayo itamuua kabisa. Tumshike mkono mtu kama huyu ambaye amekosea. Leo nitamshika, kesho atanishika yeye ama mwingine atanishika na mimi. Kwa hiyo tumshike mkono ili tupate kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.